Tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake anazoendelea kutujalia katika maisha yetu. Ni siku nyingine tena ambayo tumesimama mbele zake kumtolea shukurani, kumwabudu na zaidi ya yote kuzungumza naye na kusikiliza maelekezo yake juu ya maisha yetu na juu ya kile tunachokifanya hapa duniani. Siku ya leo tutajifunza somo linalosema umuhimu wa kuliombea jina lako. Umuhimu wa kuliombea jina lako. Kila mmoja aliyepo hapa ana jina lake alilopewa na wazazi wake wakati wa ubatizo au baada ya kuwa amezaliwa. Kwa hiyo kila mtu ana jina lake hapa na kila mtu anatambuliwa kwa jina lake. Tunapokuwa tunahudhuria adhimisho la ibada ya misa takatifu, huwa tunasikia padre anayeadhimisha hiyo misa analitamka jina la Baba Mtakatifu na askofu mahalia wa jimbo anapokuwa akiadhimisha hiyo sadaka ya misa takatifu. Lakini pia unasikia akilitaja na kuliombea Kanisa Katoliki ili liendelee kuwa na nguvu katika utume wake. Na angalia nguvu alionayo Baba Mtakatifu duniani. Hakuna kiongozi yeyote asiyetamani kufika na kuzungumza kwa Baba Mtakatifu. Ulimwenguni kote lilipo Kanisa Katoliki, kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa, Baba Mtakatifu anatajwa jina lake na anaombewa. Nilipokuwa na tafakari, nikakumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza mpaka aya ya pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya pili inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mungu anamwambia Ibrahimu atalikuza jina lake. Ndio maana jina la Ibrahimu halitafutika leo wala kesho. Ni jina ambalo vizazi vilivyopita viliimba sifa zake. Ni jina ambalo vizazi vilivyopo vinaimba sifa zake. Ni jina ambalo vizazi vinavyokuja vitaimba sifa zake. Kwa nini?
Mungu alisema, nitalikuza jina lako, nitalikuza jina lako. Na jina la Ibrahim ni jina linalotamkwa sehemu zote na watu wa dini zote wanalitamka hilo jina la Ibrahim. Kwa nini Mungu alisema nitalikuza jina lako, naye kweli akalikuza jina la Ibrahimu? Jina ni utambulisho wa mtu. Jina limebeba utambulisho wa mtu, limebeba sifa za mtu, limebeba hatima ya mtu. Jina. Ndiyo maana ukitambulishwa au jina lako likitamkwa na kiongozi mkubwa, unajisikia vizuri. Ndio maana jina lako likipewa sifa, unajisikia vizuri. Ndio maana jina lako likizungumzwa vizuri, unajisikia vizuri. Sasa niwakumbushe, kama jina lako linaweza likapewa sifa njema, usisahau kwamba jina hilo hilo linaweza likapewa sifa mbaya. Na ukitaka kumwangamiza mtu, jina lake ndo kinakuwa kipaumbele chake cha kwanza kuangamizwa. Ukitaka kumuinua mtu, unainua jina lake. Ndio maana Yusufu wakati akiwa gerezani, baada ya kutafasiri ile ndoto na wale wafungwa waliokuwa nao, walipotoka, Yusufu alimwambia mfungwa mmoja kwamba nenda ukanitaje kwa mfalme. Maana yake ni kwamba anamwambia nenda ukalitaje jina langu kwa mfalme. Sasa naomba ulielewe hili, kama jina linaweza likapewa sifa nzuri, jina hilo hilo linaweza likapewa sifa mbaya. Kama jina linaweza likapendwa, jina hilo hilo linaweza likachukiwa. Jina. Sasa nataka leo tujifunze umuhimu wa kuyaombea majina yetu, umuhimu pia wa kutengeneza sifa nzuri kwa ajili ya majina yetu. Nilikutana na kaka mmoja Dodoma. Kila mahali alipokuwa anaenda watu walikuwa wanamchukia, hata kama hajawakosea, wanajikuta tu wanamchukia. Wengine wanaposikia tu sifa zake wanamchukia. Hali hii ikawa inamtesa sana, akaamua kuhama maeneo tofauti tofauti, lakini kila anapoenda hali ile ile iliyomhamisha kutoka kwenye eneo alilokuwepo awali inatokea kwenye eneo analokuwa amehamia. Kwa hiyo ni kama alikuwa amebandikwa roho ya kuchukiwa, kwamba anapoonekana tu watu wanamchukia, hata kama hajazungumza nao, hajawakosea, hajawa na ukaribu nao, yani inatokea tu wanamchukia.
Kwa akawa anajiuliza, shida yangu ni nini? Sasa siku moja wakati tukiwa tuna sali, ilikuwa mimi na yeye, akavagawa na roho chafu. Akamwambia wakati akiwa shule ya msingi alikuwa anafanya vizuri sana darasani. Sasa na walimu walikuwa pia wanampenda kwa sababu ya kufanya vizuri sana darasani. Kumbe kwenye lile darasa alilokuwa anasoma kulikuwa na mpinzani wake ambaye baada ya kuona yeye anafanya vizuri darasani na anapendwa na walimu, akaenda akamwambia mama yake, mbe mama, ninasoma na mtu fulani, yeye anapendwa sana na walimu kuliko mimi. Mama yake akamwambia, anapendwa kuliko wewe? Akasema eh. Mama yake akamwambia, nenda uniletee jina lake. Yule kijana akamwambia, jina lake mimi nalijua mama. Sema unalijua eh? Haya, liandike hapa. Akaliandika. Akasema sasa kuna kitu kimoja kimebaki, ninaomba ufuatilie, atakapokanyaga uje uchukue kimchanga kidogo uniletee. Kweli yule mtoto akafanya kama ambavyo mama yake alimwagiza kufanya. Akaenda akachukua kidongo kidogo, alipokanyaga yule mtoto akiwa shuleni, akaenda akampelekea mama yake. Sasa mama yake huyu kijana akafanya alichokifanya. Baadaye akamwambia, sasa kesho ukienda shuleni ninaomba uende na hii pesa. Kumbuka alimpa kama shilingi 400 za sarafu, 200 akampe mwenzake kwamba leo mimi nakununulia maandazi, chukua ukanunue. Akaenda yule kijana kwa sababu hajui kinachoendelea, anajua labda mwenzake anajenga ukaribu ili waendelee kufanya vizuri darasani, ni rafiki. Kumbe baada ya pale yule mama alienda akatengeneza lile jina vibaya, akaweka sifa mbaya kwenye lile jina, kwamba huyu mwenye hili jina aliyekanyaga hapa, mahali kokote atakapokanyaga maisha yake yote awe anachukiwa, awe anachukiwa. Kwa hiyo huyu kaka kila mahali alikuwa akienda alikuwa anachukiwa. Hata alipokuwa akiingia kwenye mahusiano, akiingia tu kwenye mahusiano na mwanamke, wanaweza wakikaa kidogo, lakini wakishatoka tu kimahusiano, baada ya kile kitendo walichofanya, yule mwanamke aliyetoka naye anajikuta anamchukia sana, na anajikuta anajilaumu sana kwamba kwa nini nimelala na mtu aina hii. Kwa hiyo alikuwa hivyo kwa mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka ikafika mahala akaona sasa hii imekuwaje sasa hii? Kumbe jina lake lilikuwa limepewa sifa ya kuchukiwa.
Mind you, kwenye ulimwengu wa kiroho kila mtu anatambulika kwa jina lake. Ulimwengu wa kiroho unakutambua kwa jina lako, haukutambui kwa elimu yako, haukutambui kwa pesa yako. Unatambuliwa kwa jina lako. Kivipi? Naomba tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19. Ulimwengu wa kiroho unamtambua kila mtu kwa jina lake. Nasema hivi, Matendo ya Mitume sura ya 19 aya ya 14. Nasema, walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo chafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Ukisoma, ngoja nisome kuanzia ule mstari wa 13 ndo unaweza ukaelewa. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuweko wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi wa kujeruhiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa ni watoto wa Skewa. Wameona Paulo akihubiri na pepo wachafu wakiwa wanakimbia. Sasa na wao baada ya kumwona mtu aliyepagawa na pepo mchafu, na wao wakaenda, ngoja tumuombee. Walipojaribu tu kumwombea yule ndugu aliyekuwa amepagawa na pepo, yule pepo akawauliza na akawaambia kabisa, Yesu namjua, Paulo namfahamu, na ninyi? Jina lolote, sio kila jina unaloliona leo lina uzito unaofanana. Majina yanatofautiana uzito kwenye ulimwengu wa kiroho. Pepo anawaambia hawa watoto wa Skewa kwamba Paulo tunamjua. Maana yake ulimwengu wa giza ulikuwa unamjua Paulo, na ulikuwa unajua nguvu za Paulo, na ulikuwa unajua mamlaka ya Paulo, na ulikuwa unajua Paulo ni mtu wa aina gani. Ulikuwa unajua. Ndio maana kabla ya mtu yeyote kuchezea maisha yako, huwa anaangalia kwanza nguvu ulizonazo rohoni. Hawezi akaanza kukuchezea hivi hivi au kuchezea maisha yako au kuchezea kizazi chako au kuchezea biashara yako na kazi yako bila kwanza kupima nguvu ulizonazo rohoni. Kwa hiyo akishapima akaona unaingilika kirahisi, akishapima akaona kwamba Anaweza akakuchakaza vile anataka, ndipo hapo anaanza kuingia kwenye anga zako. Lakini hawezi akatokea popote alikotokea akaanza tu kukuchezea hivi hivi. Lazima kwanza anaingia kwenye ulimwengu wa kiroho, anaangalia huyu mtu ana nguvu za aina gani rohoni. Ni kama mchawi. Mchawi hawezi akafika akaanza kuroga kabla hajajua hali ya kiroho ya ardhi anayoenda kuroga. Maana wachawi wengi wanapotaka kuroga, kwanza unaweza ukamkuta anazunguka zunguka kwenye lile eneo analotaka kufanya tukio. Kwa nini? Huwa kwanza anataka kujua nguvu za kiroho zilizoko kwenye hiyo ardhi anayotaka kufanya kazi ni nguvu za aina gani. Kwa hiyo akicheki akajua kwamba hapa hakuna nguvu yoyote iliyopo, anatengeneza nguvu zake sasa, au anatamka nguvu zake kwenye ile ardhi anayotaka kufanya mambo yake. Kwa hiyo mtu yeyote hawezi akachezea majina ya watoto yako au majina ya biashara yako au majina ya kazi yako kabla hajajua aina ya nguvu ambazo muhusika wa hiyo biashara anazo rohoni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuliombea jina lako kabla watu hawajakumaliza kimwili. Huwa kwanza wanakumaliza kiroho kupitia jina lako. Nyie ni mashahidi. Kuna watu walikuwa ni matajiri, wengine mnawafahamu, wanaweza wakawa ni ndugu zenu. Sasa hivi mtaani hawasikiki tena. Kwa nini? Jina linaweza likafutwa. Jina linaweza likafutwa kwenye nafasi lililopo. Labda unaweza ukawa ni mfanyabiashara au mwanasiasa. Adui akitaka akufute kwenye siasa, anaweza akalifuta jina lako kwenye siasa, akasema huyu mtu kuanzia sasa hatasikika tena kwenye ulimwengu wa kisiasa. Linabaki tu jina kwamba walikuwepo watu kama fulani, lakini leo hawana ushawishi wa aina yoyote. Kwa nini? Adui amefuta jina lako kutoka kwenye ulimwengu uliokuwepo. Ni mfanyabiashara, wanataka wafute jina lako hapa mjini kwenye eneo la kibiashara, anakufuta kwamba sasa, kuanzia sasa hivi hili jina kwenye eneo la biashara, kwenye ulimwengu wa biashara, hili jina tunataka lisisikike. Unapotea kabisa, unashangaa linatokea la kutokea, unafilisika. Adui amechungulia, ameenda amedisconnect kila kitu, amekuondolea nguvu ya kufanya biashara kwenye eneo la kibiashara. Labda ni kazini, anataka upate cha kupata kazini, anacheza tu na jina lako. Kwa hiyo jina linaweza likafutwa, lakini mwenye hilo jina akawa bado anaishi, ila rohoni wameishafuta jina lako. Kuna familia zingine haziolewi au hazioi. Nini? Wamefutwa, kwamba huu ukoo hata wawe na tabia nzuri kiasi gani, wawe na sifa nzuri kiasi gani, wasome kiasi gani, huu ukoo hawataolewa, huu ukoo hawataoa. Maana yake kwenye eneo la kizazi adui amefuta. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakuta mna tabia nzuri lakini hamuolewi, mnazalishwa tu na wanaume tofauti tofauti.
alafu mnaachwa. Au mnazalisha wanawake tofauti tofauti, alafu hamuoi, mmefutwa kwenye eneo la kizazi. Kwa hiyo jina linaweza likafutwa, jina linaweza likaondolewa kibali cha kukubalika. Ulikuwa unakubalika, lakini wakadisconnect, wakaweka kinyume chake, akataliwe. Kwa ukajikuta tu nakataliwa, limeondolewa sifa. Nimesema hivi, jina linaweza likapewa sifa mbaya rohoni. Ni hivi, wanaweza wakachukua jina lako alafu wakaenda wakatamka maneno wakasema, tunataka hili jina awe mlevi. From there ukajikuta ni mlevi. Kila unachokipata kama ni mshahara wote unaishia kwenye ulevi. Kila faida unayopata kwenye biashara yote inaishia kwenye ulevi. Au wanataka ufukuzwe kazi, jina lako wanalipa sifa ya ulevi. Wanajua kwamba huyu akilewa sana atafukuzwa kazini, hata dumu kazini. Ndio maana kuna watu ambao wanaweza wakanywa pombe, baada ya kunywa pombe wanafanya mambo ya ajabu sana, lakini akija kupata fahamu anaanza kujilaumu, hivi kweli ni mimi? Hivi kweli ni mimi? Hivi kweli ni mimi? Hivi kweli ni mimi? Tayari ameshafanya kitu cha ajabu sana, na amefanya kitu cha ajabu ambacho tayari jamii inayomzunguka imemshushia heshima. Kama alikuwa anaheshimika, kama alikuwa anakubalika, wale ambao walikuwa wanamkubali, wale ambao walikuwa wanamheshimu, wanaanza kushusha zile heshima zao walizokuwa wanampa. Sema, huyu mtu nilikuwa namheshimu sana, nilikuwa nampenda sana, kumbe ni waovyo kiasi hichi. Kuanzia leo mimi heshima niliyokuwa nampa sitampa. Tayari jina limechafuliwa. Kwa hiyo adui anaweza akalichafua jina lako kwa kukupatia sifa mbaya, akakupatia sifa mbaya za rohoni, akakupatia sifa mbaya, alafu matokeo hizo sifa mbaya alizokupatia rohoni zikaonekana mwilini. Ndicho anachokifanya. Tunataka awe mdokozi, unapewa sifa ya udokozi rohoni, alafu matokeo hiyo sifa uliyopewa rohoni yanaanza kuonekana mwilini. Tunataka awe mwizi, unapewa sifa ya wizi rohoni, alafu matokeo ya hiyo sifa uliyopewa yanaanza kuonekana mwilini. Adui anapokuwa anakutengenezea anguko kwenye ulimwengu wa kiroho, hakuna mtu anayekuwa anajua hilo anguko analolitengeneza. Lakini anapomaliza kulitengeneza lile anguko, hilo anguko alilolitengeneza rohoni, matokeo yake yanaonekana mwilini. Na baada ya matokeo yake kuonekana mwilini, kila jicho linaona hayo matokeo. Unapokuwa unarogwa, hakuna watu wanaokuwa wanaona namna unavyorogwa. Lakini matokeo ya yale ya kurogwa yanapotokea kwenye ulimwengu wa kimwili, kila mtu anaanza kuona hayo matokeo. Yaani ni kama kusema mtoto anapokuwa tumboni kwa mama yake bila kwenda kupiga ultrasound, hakuna anayekuwa anajua kwamba mtoto aliye tumboni ni wa jinsia gani. Mpaka pale huyo mtoto atakapozaliwa, ndipo mzazi na watu watajua kwamba huyu mtoto ni wa jinsia ya kike au ya kiume. Maana yake ni kwamba anguko lolote unalotengenezewa rohoni Hakuna mtu anayekuwa anaona hilo anguko unalotengenezewa. Lakini lile anguko linapotokea, ndipo watu wanaanza kuona kwamba aha, mtu fulani amefukuzwa kazi, mtu fulani amefilisika. Kumbe kitendo chako cha kufilisika kimetengenezwa rohoni, ambapo hakuna mtu aliyekuwa anaona. Lakini baada ya hicho kitendo kutengenezwa rohoni, kimeonekana mwilini. Na sasa baada ya kuonekana mwilini, kila mtu anaanza kuona kinachoendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo jina lako linaweza likacheleweshwa, kachelewesha kuolewa, kachelewesha kupata kazi, kacheleweshwa kuwa mkuu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuliombea jina lako. Ndio maana kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa, padre anayeadhimisha hilo adhimisho huwa anamwombea Baba Mtakatifu na jina lake linatajwa. Mnajua maana yake? Askofu wa mahalia anatajwa kwenye hiyo misa. Mnajua maana yake? Sifa za Baba Mtakatifu zinalindwa. Sifa za askofu wa jimbo mahalia zinalindwa rohoni. Kumbuka, kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa, hilo ni jambo la rohoni, sio mwilini. Ndio maana tunapokomunika hapa baada ya mageuzo, tunajua kabisa hivyo sio vipaji vya kibinadamu. Huu ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Kwa nini kilichokuwa kinafanyika hapa ni kitendo cha kiroho? Sasa unaweza ukakuta unamaliza mwaka mzima haujawahi kuliombea jina lako, haujawahi kulisafisha jina lako, haujawahi kulifungulia mipaka jina lako, haujawahi kulitamkia jina lako baraka. Au saa ingine una biashara ambayo umeisajili kabisa kwa jina, una kampuni ambayo umeisajili kabisa kwa jina. Unajua kabisa kwamba mimi na kampuni inaitwa labda Bhoke Real Estate. Alafu unashangaa unakuja hapa altareni au kanisani unaishia kuomba kwamba Mungu naomba ubariki kazi zangu. Zipi? Mungu naomba ubariki biashara yangu. Ipi? Itambulishe. Ndio maana unapoenda TRA au jiji au unaposajili kampuni unaenda BRELA, wanakuuliza jina la kampuni yako ipi? Nini wanachotaka ni utambulisho. Sasa wewe unatamka tu kijumla jumla. Una kazi, unaishia kusema Mungu bariki kazi yangu. Ipi? Tamka. Umeajiriwa kwenye Wizara ya Afya, ndio maana jina lako linaonekana kwenye Wizara ya Afya, halionekani kwenye Wizara ya Elimu. Linaonekana kwenye Wizara ya Afya, halionekani kwenye Wizara ya Fedha. Lakini unasema Mungu bariki kazi yangu. Ipi? Jifunze kutamka jina la kazi yako. Jifunze kutamka jina la biashara yako. Jifunze kutamka jina la kampuni yako. Wakati wa maombi, wakati unapoomba, peleka jina. Huo ni utambulisho rohoni. Manake ni kwamba hao maadui wanaweza wakatengeneza namna fulani kampuni yako, kazi yako, biashara yako ikaondolewa kibali. Nilikutana na mama mmoja, kwa mshirikina sana yule mama. Aliniambia namna wanavyoua biashara ya mtu.
Yaani kama wanataka kabisa upotee kwenye biashara, namna wanavyotengeneza ibada zao za kichawi kuzika biashara za watu. Wanachukua jina la biashara yako wanaandika, wanachukua jina la kampuni yako wanaandika, alafu wanafanya ibada za wafu ili kuzika hiyo biashara. Wanachimba kabisa na kaburi la kuizika hiyo biashara, wanatoa kabisa na sadaka la kuizika hiyo kazi au hiyo biashara, alafu wanaizika, alafu wananuiza. Kumbuka, kitu chochote chenye jina huwa kinasikia. Chochote chenye jina kinasikia kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo hata kama mtu anaweza akaja akasemesha watoto wako kwamba tunataka watoto wa hii familia wawe na hii tabia, majina yanaitwa, alafu wanapewa hiyo sifa kwenye ulimwengu wa kiroho. Tunataka watoto wa hii nyumba wawe wezi, tunataka wawe walevi, tunataka hata kama ni kusoma wasome, lakini wasifike popote. Ndio maana siku hizi shetani ameruhusu watu kusoma, lakini kwenye eneo la ajira pap, kusoma nyie someni, lakini hiyo elimu haitawapa matokeo mnayopata. Mnaweza mkasemeshwa. Ni muhimu sana hata unapokuwa unaombea, unajiombea, tamka jina lako, kwa sababu huwezi kujua kwa siku ni watu wangapi wamelitamka jina lako kwa ubaya na ni watu wangapi wamelitamka jina lako kwa uzuri. Hauwezi ukajua. Inawezekana siku nzima kuna watu wamelaani jina lako, wamelilaani, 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 fulani asifike mbali, watoto wa fulani wasifike mbali. Yaani huwezi jua. Kama unatembea siku nzima, unaweza ukafika mahali ukasikia mwili huu umechoka sana, ngoja nisafishe, niingie bafuni, nioge, niondoe uchovu ili nipumzike vizuri. Jina lako pia linahitaji kusafishwa kwa damu ya Yesu kila siku, kila wakati, kila mara. Jina lako lisafishe, jina lako na uchafu wote na sifa zote ambalo limepewa hilo jina, kwa sababu kuna watu tunawaua watu na hao watu wakiwa hai. Unapompa mtu sifa mbaya, unapoeneza ubaya juu ya maisha ya mtu, unakuwa unamuua huyo mtu hata kama huyo mtu yuko hai. Unakuwa unamzika hata kama huyo mtu bado yuko hai. Yaani kumzungumza mtu vibaya ni kumuua. Kuizungumza kazi ya mtu vibaya ni kuiua. Kuizungumza biashara ya mtu vibaya ni kuiua. Kuzungumza hata wito wa mtu vibaya ni kuua huo wito. Sasa ni wangapi ambapo tunazungumzwa vibaya? Kuna watu hata kama hatujawakosea wanajikuta tu anazungumza vibaya juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu, juu ya kazi zetu, juu ya ndoto tulizo nazo. Unakuta tu unapewa sifa mbaya, sifa mbaya, sifa mbaya, zinatamkwa usiku na mchana, sifa mbaya, sifa mbaya, sifa mbaya. Jifunze sana, hata unapokuwa unawaombea watoto wako, usiishie tu kusema ninawaombea watoto wangu. Wapi? Unapokuwa unawaombea watoto wako kwa kutamka majina yao, unawatambulisha. Nimewaambia hivi, ulimwengu wa kiroho unamtambua mtu kwa jina lake. Ulimwengu wa kibiashara utakutambua, utatambua biashara yako kwa jina lake. Kwa hiyo usiishie tu kusema nawaombea watoto wangu. No, namwombea mume wangu yupi? Namwombea mke wangu yupi? Namwombea dada yangu yupi? Namwombea dada yangu yupi? Taja jina lake. Kanisa Katoliki limetufundisha vizuri sana.
Anapokuwa tunamwombea Baba Mtakatifu, tunataja jina lake. Anapokuwa anaombea askofu wa jimbo mahalia, anatajwa jina lake. Unasikia pale anasema tunamwombea na askofu wetu mkuu Damian Dallu na waklero wako wote. Taja jina, kwa sababu jina ni utambulisho. Ndio maana maaskofu wa kanisa Katoliki wana nguvu sana. Kwanza wanaogopesha. Hakuna mtu amewahi kumzoea askofu wa kanisa Katoliki, hata kama ni kaka yako. Kuna ile nguvu tu ukikutana naye unahisi kutetemeka, hata kama umemzoea hivi. Baba Haule hapa leo akitajwa kuwa askofu wa jimbo la Kyela, yaani muda huo huo kila kitu kitabadilika, kila kitu kitabadilika. Unachezea mtu ambaye anaombewa masaa 24, hilo jina sio la kawaida. Ona kama mwaka mzima, mtumishi niombee, mwalimu niombee. Sawa, lakini wewe mwenyewe hujawahi kujitaja jina. Hiyo ni na adui huwa anatumia hiyo nafasi, anatumia hiyo nafasi kuchafua majina ya watu. Ndio maana ukiwa na jina kubwa na zuri unaingia kila mahali. Leo rais wa nchi ana baadhi ya majina ya watu kwenye simu yake. Kwa nini? Kila jina lina uzito wake. Hata shetani wakati mwingine unapokuwa unaomba anaweza akauliza, nani huyo anaomba? Wewe unakemea, unakemea, unakemea. Unakemea unavyoweza, unakemea unavyoweza. Kule alishakusema, mwepesi huyu, mwepesi huyu, mpelekee popo aache kuomba. Shangaa huko unasali, unasali, popo linapita tu pop, unanyamaza. Tumsifu Yesu Kristo. Unanyamaza. Ndio maana tunasali sala ya Baba yetu tukisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Lifanye nini? Jina la nani? Jina la nani? Jina lake litukuzwe. Jina lake liheshimiwe. Ngapi tunayaombea majina yetu yasikilizwe, yaheshimiwe, yapokeleke? Ndio maana ukitaka uone umuhimu wa jina, leo asubuhi tu au leo jioni, amka, nenda uandike kwenye mtandao, labda kuichafua kampuni ya Vodacom, kuizungumza vibaya, uone utakavyofungwa. Wanakuambia unachafua brand yetu. Kwa hiyo gharama za kuchafua brand yetu ni hizi, napigwa hata faini ya bilioni 1. Sasa kama tu makampuni hayataki majina ya kampuni yao yachafuliwe, yanataka tu majina ya kampuni yao yazungumzwe vizuri, maana yake rohoni pia shetani anaweza akachafua brand yako, identity yako ikachafuliwa, Utambulisho wako ukachafuliwa. Una kila kitu lakini no one cares you. Kwani tuna watu wangapi leo ambao wamesoma, ni maprofesa, lakini wanaishiwa kufahamiwa na wanafunzi wanaowafundisha? Mtu ni profesa, lakini unakuta anafahamika tu pale pale kwenye chuo kikuu cha UDOM, na anafahamika kwenye faculty au kwenye kitivo anachofundisha, hafahamiki kwenye vitivo vyote. Lakini kuna kamwamba huko kanaimba singeli, kanafahamika mpaka huko Matemabishi huko. Jina. Kwa kuna watu ambao level yao ya kufahamika ni ya familia, ni ya mtaa, kata hawafahamiki, wilaya hawafahamiki, mkoa hawafahamiki, kanda hawafahamiki, kinchi hawafahamiki. Lakini kuna watu magiant ambayo majina yao yakitamkwa, hata kama haujawahi kukaa naye meza moja, unasema ah, huyo namfahamu, huyo namfahamu. Maana yake uzito wa jina lake na uzito wa jina lako vitu viwili tofauti. Kuna makampuni yanafahamika dunia nzima kama Coca-Cola, ukienda Kenya ipo, ukienda Uingereza ipo, ukienda Austria ipo, ukienda wapi ipo. Ipo. Imevuka mipaka. Wengi hapa tunamfahamu rais wa Marekani kwa jina. Lakini rais wa Marekani anaweza hata akawa hajui. Kwa hiyo tuishie hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Jina. Jina. Kwa hiyo tujifunze kuyaombea majina yetu, kwa sababu jina ni utambulisho wako. Jina ni heshima yako. Jina ni utajiri wako. Ndio maana kuna watu wanatumia majina yao tu kutajirika. Nakuta kwa sababu una jina kubwa, makampuni yanakufuata utangaze bidhaa zao, endorsement. Alafu unawaambia hili tangazo moja mimi kulipost kwenye peji yangu ya mitandao ya kijamii labda ni $3,000 au $4,000. Kwa hiyo hiyo kampuni inakwambia okay, sawa, tutakulipa. Yaani ameposti tu kwenye mtandao wake wa kijamii tangazo, amelipwa pesa ambayo wewe utafanya kazi serikalini miaka 30 hautalipwa hiyo pesa. Lakini yeye ametangaza tu kwa kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii tangazo moja, amelipwa pesa ambayo hata ungefanya kazi serikalini miaka 100 usingelipwa hiyo pesa. Nini ambacho kimemfanya analipwa kiasi hicho? Jina lake. Wanajua kabisa kwamba huyu jina lake linafuatiliwa, huyu jina lake linaaminika, huyu jina lake linaheshimika. Kwa hiyo tukipeleka matangazo yetu kwa huyu, tuna uhakika kwamba jamii, dunia na mataasisi yatafikiwa na tangazo letu au na bidhaa zetu ambazo huyu anaenda kututangazia. Kwa nini jina la huyu mtu unakuta limeaminika, linaheshimiwa, linasikilizwa na linafuatiliwa? Tuna kampuni nyingi sana hapa Tanzania, lakini kampuni chache zinafahamika. Jina ni utambulisho. Kwa hiyo jifunze Hata unapoenda mbele za Mungu, mwambie tu Mungu, jitambulishe kwa jina lako. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, nimekuita kwa jina lako, sio kwa jina la fulani, kwa jina lako. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Jina. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawa tunaombea majina yetu. Sawa sawa, eh? Tumsifu Yesu Kristo.